Katibu.
Maswali.
Tunaanza na TAMISEMI. Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha mjini, uliza swali lako tafadhali.
Swali ni je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha wenyeviti wa serikali za mtaa wanapata malipo kama madiwani na wabunge kutokana na majukumu mazito wanayoyafanya ikiwemo ufuatiliaji wa malipo ya kodi ya majengo? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na wenyeviti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa kuwa ndio wasimamizi wakuu wa shughuli zote za maendeleo katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mitaa ngazi ya vijiji na mitaa za mwaka 2014 chini ya tangazo la serikali namba 322, miongoni mwa sifa zinazomwezesha mkazi wa kijiji, mtaa au kitongoji kuchaguliwa kuwa mwenyekiti ni pamoja na kuwa na shughuli halali inayomuingizia kipato. Mheshimiwa Spika, serikali ilitoa mwongozo kwa mamlaka za serikali za mitaa kuhusu malipo ya posho ya viongozi hawa kwa kutumia mapato ya ndani kadri ya uwezo wa halmashauri. Kwa ujumla, uwezo wa halmashauri zilizo nyingi bado ni mdogo katika kutekeleza jukumu hili. Hivyo serikali imechukua changamoto hii na itaendelea kuifanyia tathmini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba wenyeviti wa serikali za vijiji ndio msingi wa serikali za mitaa katika nchi yetu, na tunafahamu kwamba maelekezo mengi ya serikali kutoka ngazi ya TAMISEMI, mikoa, wilaya na halmashauri yanapelekwa ngazi za chini na wao ndio wanazisimamia. Mheshimiwa Spika, kwa sababu jiji letu la Arusha limeongoza kwa mapato kwenye hii robo ya kwanza, na ukizingatia kwamba katika bajeti ya mwaka wa fedha 21/22 tulitenga fedha kwa ajili ya kulipa shilingi 50,000 kwa kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na bado halmashauri yetu haifanyi hivyo. Je, Mheshimiwa Spika, ni nini kauli ya serikali kwa halmashauri ya Arusha kuhusiana na changamoto hii ambayo inawakumba wenyeviti wa halmashauri? Swali langu la pili, ukizingatia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika mwaka 2019 na mpaka sasa wenyeviti wa serikali za mitaa hawajapatiwa semina, hawapewi stationery zozote, hawajapewa vitambulisho na hata bendera kwenye maeneo yao pia hazijapatikana, na hasa ukizingatia pia hawana hata ofisi, inabidi wachangishe kwa watu waende wakaombe hela kwa wadau ili mwisho wa siku waweze kulipia ofisi. Hatuwezi kufanya namna hiyo, tunaweka kwenye mazingira ya rushwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Je, nini kauli ya serikali kwenye kutoa heshima kwenye ofisi za serikali za mitaa, Mheshimiwa Spika?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Dugange, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba viongozi hawa wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji wanafanya kazi kubwa sana katika kusukuma maendeleo ya nchi yetu. Na ndio maana katika jibu la msingi, Mheshimiwa Spika, nimeeleza namna ambavyo serikali imeendelea kutathmini na kuweka njia bora zaidi ya kuhakikisha tunawawezesha wenye viti wa vijiji na vitongoji kupata posho zao kila mwezi. Lakini kwa sababu halmashauri zetu hazijawa na uwezo wa kutosha, tunaendelea kuona namna gani tutaboresha mfumo huu ili waweze kupata posho hizo. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali ilitoa mwongozo kwamba kila halmashauri itenge fedha kulingana na uwezo wa mapato yake na iweze kuwalipa posho hizo wenye viti wa mitaa. Kwa naomba nitoe maelekezo kwa halmashauri ya Arusha na halmashauri nyingi zote nchini, zile ambazo zimetenga bajeti na zina uwezo wa kukusanya fedha hizo ziendelee kuwalipa wenye viti wa mitaa na vijiji kwa kadri ya bajeti ambazo wamezitenga. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutoa fedha ambazo ni fidia ya vyanzo vilivyofutwa GPG kwa maana ya asilimia 20 kwa ajili ya shughuli za uendeshaji wa ofisi za vijiji na mitaa. Utaratibu huu unaendelea ili kuwezesha kuweza kununua shajara lakini na matumizi mengine ya kila siku. Asante Mheshimiwa Spika.